Hello, hello everyone, karibuni tena kwenye YouTube channel yangu. Kwa majina naitwa Rebeka Dorothy na leo nimekuja na topic nzuri kabisa ambayo nadhani kwamba kila mtu ataifurahia. Leo nilikuwa nataka niongelee utofauti wa maisha ya Ulaya pamoja na maisha ya Afrika, nikimaanisha kwamba tunataka tupime uzito kuishi Afrika na kuishi Ulaya, yani maisha yapoje. Yaani nataka kupima, yani nataka niongelee faida ya maisha ya Ulaya au kuishi Ulaya na hasara zake, pamoja na maisha ya Afrika uzuri wake na hasara zake. Basi bila kuchelewa, ngoja nianze kabisa moja kwa moja kwenye maisha ya Ulaya. Kwenye maisha ya Ulaya leo nataka nianzie kwenye kazi. Ulaya kazi inalipa, kuna kazi ni nzuri, lakini unalipwa kutokana na masaa ya kazi uliyoyafanya. Hapo nikimaanisha kwamba kama wewe umeajiriwa unafanya masaa labda kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 11 jioni, basi unatakiwa uwepo kazini na ufanye kazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 11 jioni. Ikitokea kwamba umeenda kazini asubuhi, labda umetoka nyumbani una stress zako, umegombana na mume wako, umegombana na boyfriend, una matatizo ya kifamilia, umefika kazini haukujisikia vizuri, kwa hiyo umeingia saa 2, by saa 4 au saa 5 unajisikia kabisa hapana, yani siwezi kufanya kazi, nataka nirudi nyumbani. Jamani, ukisema tu unaenda kwa manager au kwa supervisor kumwambia kwamba sijisikii vizuri, nataka kurudi nyumbani, basi utakapo clock off kama ni saa 5 au saa 4, ukisema kwamba ndo unamaliza kazi, basi masaa utakaolipwa kazi yatakuwa ni kuanzia ile saa 2 mpaka saa 4 asubuhi au saa 2 mpaka saa 5 asubuhi. Unless kama katika contract yako ya kazi, umenielewa, wanakulipa kama ukiwa unaumwa, basi hapo unaweza, unaelewa, ukaendelea kulipwa na masaa mengine. Lakini pia wazungu huwa wanapenda kama unaumwa, unasema ujisikii vizuri unaumwa, unaweza ukarudi nyumbani au unaweza ukaenda kuonana na GP ambao ni daktari wako wa kukucheki, yani kama unaumwa na kukusaidia kabla hujaenda kwenye hospitali kubwa. Kwa hiyo kama utaenda kwa GP akakupa kikaratasi kwamba kweli, akahakikisha kwamba kweli unaumwa na unahitajika kukaa nyumbani, then unabidi ukipeleke. Lakini kama tu una stress zako za nyumbani na matatizo yako, umeenda kazini ukajisikia vibaya, ukaamua kurudi, basi masaa unayolipwa ni yale masaa ambayo umeingia kazini umefanya kazi mpaka yale masaa ambayo unaondoka. Na mara nyingi waga inatokea kwenye kazi za agency, yani zile kazi ambazo sio permanent. Saa nyingine ukipata full time wanaweza wakakukava, lakini inategemea na policy ya hiyo kazi. Yani hata kama ni full time inategemea na contract ya hiyo kazi ipoje, lakini makazi mengi mara nyingi huwa hawalipi. Hawalipi, yani kama unamaliza kazi muda huo ndio siku hiyo imeishia hapo, ni masaa yako matatu, masaa yako manne, masaa yako manne na nusu, masaa yako mawili, lisaa lako limoja, ndio hivyo utakavyolipwa. Wakati maisha ya Tanzania, kazi ya Tanzania, ukiajiriwa unaweza ukaenda kazini yaani ukasign ile saa 2 umeingia kazini, and then labda kwenye saa 4 mshikaji wako akakupigia simu au kuna mtu unaenda kuonana naye au ujisikii tu kuwa kazini siku hiyo, umenielewa? Labda kuna watu walisema wanakuja na hutaki kuwaona, unawaambia tu naondoka. Kwa hiyo mtu yote akija mwambie sipo, narudi kesho saa fulani. Lakini katika mkataba wako wa kazi au katika, umenielewa, contract yako ya kazi, lazima wanakulipa, ni wanahesabia kwamba ulifika saa 2 asubuhi unamaliza kazi labda saa 10, ukifika saa 2 asubuhi unamaliza kazi saa 11. Kwa hiyo kuna utofauti. Tanzania unaweza ukaenda ukasaini hata kama ukasema unaumwa, lakini huumwi, still unalipwa. Lakini Ulaya iko tofauti, utakapo clock off ndo hayo masaa ambayo umefanya kazi. Basi kitu kingine ni kuhusu sheria, yani sheria kwa ujumla, sheria za barabarani. Nikiongelea kwanza sheria za barabarani, Ulaya huwezi kuendesha gari kama huna leseni, na Ulaya kuipata leseni ya gari sio kitu rahisi, lazima ukafanye mitihani. Kuna mitihani miwili ya kufanya. Kuna theory ambayo ni mtihani wa kuandika au ni mtihani wa akili, yani wa kukaa unatumia kompyuta kusoma na kujibu mwelewa, kuchagua majibu sahihi, na kama kuna sehemu unatakiwa, umeelewa, ukliki, una kliki, yani umeelewa hivyo. Na pia kuna mtihani wa pili ambao ni practical, ambao ni mtihani wa barabarani. Utaenda na mtu ambaye anakufanyia huo mtihani, atakaa pembeni, wewe utakaa kwenye steering, utaendesha gari, atakupa maelekezo yote, utaendesha ukiwa unafuatilia alama za barabarani na sheria za barabarani. Sasa basi, ukifanya mtihani wa theory, utakapofaulu wanakupa certificate, na ukifeli basi inabidi tena urudie tena. Huwezi ukajump kwenye mtihani wa kuendesha gari kabla hujapasi mtihani wa kuandika au wa kusiti kwenye kompyuta kujaza, yaani umeelewa, maswali na majibu. Utakapofaulu mtihani wa kwanza ambao ni wa kusiti kwenye kompyuta au kuandika, and then mtihani wa pili ndio huo wa barabarani. Utakapopasi mtihani wa pili wa barabarani, hapo ndio utakuwa umefuzu, uko tayari kupata leseni ya kuendesha gari. Wakati Tanzania Unaweza tu ukaenda sehemu yoyote ile, yani mtu yoyote anaweza kukufundisha gari, awe kaka yako, awe dada yako, mjomba, shangazi, baba, mama, umeelewa, mchumba, mume, yani mtu yote, hata kijana tu wa barabarani ambaye ana gari, unampa tu 10,000, unaelewa, njoo unichukue unipeleke ukanifundishe gari, anaweza kukufundisha gari. Na hata kama ukishajua tu kuingia barabarani, hata hujajua vizuri na una kagari kako, unaweza kuingia hata kama bila una leseni. Pia kuipata leseni hutakiwa hata kufanya mtihani. Yes, sasa hivi kidogo labda kwa Magufuli sheria zimebadilika kidogo, lakini mara nyingi watu wanapata leseni yani za mazabe zile, umeelewa, pa pa pa, anatoa hela anapatiwa leseni, yuko barabarani. Lakini kwa Ulaya haiko hivyo, yani lazima ufanye mtihani na lazima ufaulu ili uweze kupasi hiyo mitihani kupata leseni. Huwezi tu yani ukasema unaonga, hamna leseni za kuonga, yani huwezi kufanikiwa. Kitu kingine ambacho naongelea ni kuhusu shopping madukani, yani ununuaji wa vitu. Ulaya unaponunua kitu chochote kile lazima wanakupa garantii kama ni ya siku 30, na kuna baadhi ya vitu kama vya umeme vingine vinakuwa na garantii ya mwaka mmoja, yani mwaka mzima. Una zile siku 30 za mwanzo ambazo kama umekinunua huko nyumbani hujakifungua alafu umebadilisha mawazo, una uwezo wa kurudisha ukapewa hela yako. Na pia umekinunua umerudi nyumbani umekitumia kwa muda siku chache, ukikaribika una uwezo wa kurudisha wakakupa hela yako full, au ukabadilisha ukachukua kitu kingine, au ukaongezea hela ukachukua kitu kingine ambacho kiko cha bei zaidi, yani cha bei ya juu zaidi, labda kiko imara. Labda mara kwanza ulinunua kitu ambacho bei yake iko ya chini, lakini kwa kuwa umekitumia na unaona kabisa labda hakina ubora, unapokirudisha dukani wanapokuambia labda unataka kuchukua the same kitu kingine, yani ubadilishe wakupe kingine, lakini ni modo ile ile, unaweza kuambia hapana, naomba niongeze hela nichukue hii modo nyingine. Wanakukubalia, unaongezea hela, unachukua kitu kingine. Hiyo ina apply hata kwenye nguo, viatu, umeelewa? Mashuka siku hizi wanakataa kama ukinunua shuka ukalitoa kwenye karatasi zake, kutokana na hygiene. Yani hygiene ni kwamba utakapochukua shuka ukalifungua, ina maana unaweza kuwa umelilalia, una ugonjwa wa ngozi, umeelewa? Kwa hiyo huwezi kuirudisha. Vitu kama pillowcases, mashuka, maduvet, hivyo umeelewa, ukishavifungua hauvirudishi. Lakini vitu vingi sana utakapovinunua uko na garantia ya kuvirudisha kama huvipendi, uko na garantia ya kuvirudisha kama ni vimeharibika. Hata wengine ukinunua nguo ukanunua nguo ni najaribisha tu siku ya kwanza ikachanika kwenye kikwapa, umeelewa? Nairudisha dukani, ndio kwanza nimeinunua, bado iko na lebo yake, najaribu tu imechanika, kwa maana hiyo sio imara, wanakurudishia pesa zako. Ingawa kuna baadhi ya maduka ambayo ni maduka ya watu binafsi, kwa mfano yani maduka ya independent niseme, ya mtu binafsi, yani hilo duka sio kwamba liko franchise. No, ni duka ambalo labda mimi mwenyewe Rebeka nimeamua kufungua kaduka kangu kadogo, kwa naweza nikaweka, umeelewa? Naweza nikaweka sheria yangu kwamba utakaponunua nguo sitaki uirudishe, lakini unaweza ukairudisha nikakugaia nguo nyingine, lakini hiyo nguo iwe haijavaliwa, iwe bado na lebo zake. Kwa hiyo in Dar es Salaam au Tanzania au Afrika, utakaponunua kitu chochote kile, yani ukimaliza kulipa akakuwekea kwenye mfuko, ukageuka nyuma unaondoka, ndio imekwisha. Hata kama kile kitu sio kizuri, umefika nyumbani akijafanya kazi, ukirudisha kupewa hela yako inakuwa ni vigumu sana. Yani hawana ile policy, umeelewa, ya kwamba una uwezo wa kurudisha kitu akakugaia hela yako. Hiyo polisi huwa hawana. Vitu nadhani vina apply kwenye vitu vingi, hata vitu vya umeme, hata masofa, nadhani vitu vingi. Yani mnajua ukinunua friji ukalitumia kwa muda wa siku 25 likakuharibikia, ndio imekula kwako. Tafuta fundi kutengeneza wewe mwenyewe kwa gharama zako. Mara nyingi huwezi ukarudi uliponunua dukani friji ukamwambia jamani, hili friji nimelinunua na nilirudisha kwa sababu nimelitumia tu kwa muda wa siku 25 na limeniharibikia. Mara nyingi unatafuta fundi wako wewe mwenyewe. Yaani utakaponunua kitu, utakapoondoka, ndio mkataba wako wewe na lile duka mmemaliza, hata kama una risiti. Kitu kingine ninachokiongelea ni kuhusu nidhamu. Nidhamu. Ulaya kama una watoto, yani watoto ni wakwako wewe mwenyewe, umewazaa, umewabeba kwenye tumbo lako. Lakini kwa Ulaya unapozaa mtoto, hata kama umebeba kwenye tumbo lako, yule mtoto sio wa kwako, yule mtoto ni wa kwako wewe pamoja na serikali. Yaani mtoto yule hutakiwi kumbuli, mtoto yule hutakiwi kumchapa, hata shuleni hawaruhusiwi kabisa kuchapa mtoto. Unaambiwa ni lazima, yani unaongea naye, unamfundisha. Kwa hiyo kama wewe ndio mama wa Kiafrika umekuja Ulaya umezaa mtoto, unakuja na zile za hasira na malezi ya kulea mtoto wako kama Kiafrika, inabidi uwe mwangalifu, kwa sababu watakapokubaini kama mtoto unampiga kila siku, kila siku majirani wanasikia kelele za mtoto akiwa analia, wakipiga simu tu polisi wakakushtaki au kwa social service, una uwezo wa kunyang'anya wale watoto. Na pia huruhusiwi kuacha watoto ndani ya nyumba wakiwa na umri wa chini ya miaka 18. Yaani kwa Uingereza mtoto chini ya miaka 18 bado anahesabika kwamba ni mtoto ambaye anatakiwa kulewa na wazazi wake, Kuangaliwa na watu waliokuwa na umri mkubwa. Kwa hiyo labda kama wewe una mtoto wa miaka 10, labda na mwingine wa miaka 9, na mwingine labda miaka 6 au 5 au 4, unasema unawaacha nyumbani, umeshawapikia, mtapasha chakula moto, mimi naondoka labda naenda sokoni, au mimi naondoka naenda kufanya kazi. Sawa, unaweza kuondoka siku ya kwanza ukasurvive, lakini my neighbor wazungu watakuwa wanakuchungulia dirishani, yani huyu mtu kaondoka yeye. Saa ngapi saa hizi? Saa 2 asubuhi. Wao watakaa tu dirishani wanaangalia. Saa 3 mzungu atatengeneza kikombe chake cha chai, atakaa dirishani anaangalia saa 4, saa 5, saa 6, mpaka ile jioni unaporudi watakuspy siku ya kwanza. Kesho asubuhi tena unaamka asubuhi unajiandaa, unasema hey, watoto watajilea wenyewe, unaondoka tena. Ndugu yangu, watakupigia simu polisi, wataita social service, watakuja, watakaa pale mpaka unapomaliza kazi. Ukija tu kutoka kazini umeingia, unao tayari una kesi. Na usipoangalia wanaweza wakawachukua wale watoto, social service wanachukua wale watoto kwenda kuwalea. Unaweza hadi ukakosa watoto, ukanyang'anywa watoto, serikali ikaamua kuwalea. Kwa hiyo hiyo sheria ipo, lazima yani umeelewa, mtu mwangalifu sana. Pia watoto hawapigwi kama ninavyosema, sio nyumbani tu, bali hata mashuleni watoto hawapigi. Wakati Tanzania au Dar es Salaam au Afrika, mwalimu ana jukumu la kumpiga mtoto saa ingine mpaka mtoto anazimia. Mwalimu anapiga mtoto saa ingine mpaka mtoto anakufa. Wewe mwenyewe mzazi unapiga mtoto kama hujambeba tumboni miezi 9, ndio kuna ile ya kufundisha lakini mwenzangu, yani tujifunze. Mtoto ukimpiga sio kwamba unamfundisha. Mtoto ukimpiga unamfanya anakuwa anakomaa, anakuwa na kiburi, umenielewa? Yaani anakuwa na ule ujasiri fulani hivi kwamba umenielewa, kumbe hata mimi na uwezo wa kumpiga mwingine. Kumbe nikifanya hiki nikirudi nyumbani mama ananipiga. Kwa hiyo ule mwili unakuwa umeshazoea na anakuwa kuheshimu na anakuwa afuatilia yale unayomwambia. Kingine ni kwamba unampa tu uoga. Yaani mtoto anakuwa akimuona mama anaingia au baba anaingia anakuwa anaogopa, yani umenielewa? Hana tena amani kwenye roho. Kwa hiyo tujifunze. Kuna mambo mengine ya kujifunza, lakini kuna mambo mengine umenielewa tusijifunze. Lakini kwa mfano kama watoto kupigwa mashuleni, mtoto anapigwa mpaka anazimia, hapana. Jamani, hiyo is too much. Walimu wanapiga mtoto mpaka mtoto anakufa, anapelekwa hospitalini, mtoto amevimba, hapana. Hiyo nadhani hata sheria ibadilike kidogo. Yaani kuna vitu vingine tunatakiwa tuige wenzetu na kuna vitu vingine tunatakiwa tusiige wenzetu. Lakini kwa ajali nyingi ambazo naona, yani matukio mengi yanatokea watoto shuleni, mtoto kapigwa, si mtoto kafanya nini, mtoto alisukumwa, si umeelewa? Hutakiwi kumwadhibu mtoto, unamwadhibu kama unaua. Yaani unaadhibu kama kuadhibu binadamu mwenye mwili na roho. Unaadhibu kama unaadhibu hata manake hata mnyama huwezi kumwadhibu hivyo. Kwa hiyo yani kuna vitu vingine inabidi kwa kweli tujifunze. Kama kupiga, yes, sio nzuri, saa nyingine watoto wanakuwa na adabu mbaya, wanakuwa wajeuri, lakini mtoto unapokaa naye karibu, ukaongea naye, ukamwelekeza. For example, una mtoto wa kike, sawa, mtoto wa kike kanapokuwa kanaingia kwenye siku zake, umeelewa, mtoto wa kike anaanza kukua, anaanza kutamani kufanya mapenzi. Kwa hiyo kama wewe mama, jitahidi uwe karibu na binti yako. Kaa chini, ongea naye, mwanangu wewe umeshafikisha umri fulani, utakuwa na damu zinakutoka kila mwisho wa mwezi, lazima ujifunze usafi, umenielewa? Mwanangu, lazima uangalie, umeshafikia kwenye umri sasa wa kuwa mwanamke. Unakapopata mwanaume yote, yani ukisema uanze mahusiano, ukikutana na mwanaume una uwezo, yani una uwezo mkubwa sana wa kushika ujauzito na wewe bado uko shule. Yani jitahidi kuwa karibu, umeelewa? Mtoto wako labda ana mpenzi, mtoto wa kiume, utakapokuwa karibu mtoto wako atakwambia vitu vingi sana. Lakini mara nyingi tabia zinabadilika kutokana na sisi wazazi, yani wazazi wanakuwa mbali na watoto wao. Wewe baba, kuwa karibu na mtoto wako. Unamaliza kazi uko kwenye baa, unamaliza kazi uko kwa mchepuko, watoto unamwachia tu mama aangalie. Hapana, mama anahitaji msaada. Yani lazima baba awepo pale nyumbani, kuwa karibu na kijana wake. Mtoto mdogo unakuta kwamba anavuta sigara, mtoto mdogo anakunywa pombe. Hapana, ongea naye, mweleze kwamba hivi vyote vitu vyote mwanangu vipo, utavikuta. Soma kwanza, maliza. Utakapoanza kazi, una kazi yako, una uwezo wa kupata kipato chako wewe mwenyewe, basi sigara zipo, ukijisikia unataka kuvuta utavuta. Pombe zipo, ukijisikia unataka kunywa utakunywa, umeelewa? Lakini kwanza elimu, yani kaa naye mwelekeze. Mimi babako si unaniona nakunywa pombe, lakini nakunywa kwa sababu naenda kazini na mshahara na hela naingiza. Lakini sasa unamwacha mtoto anaanza kuiga tabia, mwishoni anaanza kuiba hela za kununua vipisi vya sigara, anaanza kununua hela, kuiba hela bangi, anaiba hela, pombe, umeelewa? Yani hivyo. Kwa hiyo lazima wazazi muwe karibu na watoto wenu. Kuwa karibu na mtoto wako sio kitu kibaya, ni kitu kizuri, na mtoto wako atakushirikisha vitu vingi sana. Hata kama ana marafiki ambao umeelewa hawana tabia nzuri, atakushirikisha, baba, mama, unajua mtoto wa fulani fulani, jana alifanya hivi na hivi na hivi. Kwa nini? Kwa sababu uko naye karibu. Lakini mtoto unamfokea, mtoto unapiga kama unapigana naye, yani umeelewa, bondia mnafanya yani, jamani tujirekebishe, tubadilike. Haya, kitu kingine nataka kuongelea ni kuhusu usafiri.
Daladala, mabasi, labda matreni, umeelewa? Tofauti kati ya usafiri wa Ulaya na usafiri wa Afrika. Kwa Ulaya basi kwanza, mabasi, matreni yanakwenda na muda. Yaani kama unavyoona ndege unaandikiwa, umeelewa, tiketi yako muda fulani ndege inaondoka, basi na mabasi ni hivyo hivyo na treni ni hivyo hivyo. Hata kama uko kwenye kituo cha basi, umeelewa, basi linaondoka muda fulani. Hata kama ndi wewe peke yako uko pale kwenye kituo, basi halina mtu ndani. Dereva atakuwa yeye na wewe utakuwa uko mle ndani. Wawili tu, basi lazima liondoke. Mabasi ya Ulaya au matreni hawezi akasubiri mpaka yajaze ndio yaondoke, hapana, kwa kuwa yanakwenda na muda. Lakini Afrika, ukija Afrika, mabasi, Mungu wangu, yaani kondakta haondoi gari mpaka hakikisha kwamba limejaa, watu wamejaa kwenye kiti, wamepakatana kwenye pale katikati, umeelewa, watu wamejaa, wanasukumana, yani mtu mnaegemeana, majasho mnanukiana mpaka kule kitu kwa dereva, mtu unakuta dereva amekaa yuko comfortable na ule usukani, kwa sababu watu huku nyuma wanamuegemea, yani kwamba basi linakuwa limejaa kupita kiasi. Lakini huku kwetu sisi haiko hivyo. Yaani umeelewa, kuna vitu vingine navyo tukichange tutakuwa better, kwa sababu basi likijaa sana hata ajali ikitokea, ndio maana watu wengi wanakufa, hakuna hata, umeelewa, hakuna hata mtu anayepata hewa. Ni kwamba yani likidondoka ni kukanyagana. Kwanza nyinyi wenyewe tu mle ndani mnavyokanyagana tayari, umeelewa, mmeshaanza kuumizana. Sasa just imagine gari imepata ajali, ndio watu wamerundikana mpaka mlangoni, wengine wanapitia madirishani, ni hatari. Kwa hiyo umeelewa, ingekuwa vizuri kama kungekuwa, yani umeelewa, kuna kidogo visheria, umeelewa, kujifunza vitu vingine kutoka kwenye nchi za wenzetu. Sio lazima yani basi iondoke likiwa tupo, hapana, lakini unaweza ukaweka sheria, watu watakapokaa kwenye daladala wakishafiti kukaa, that's it. Umeelewa? Kondakta peke yake ndio asimame kwenye milango kwa ajili ya kukusanya hela na kila kitu, lakini sio ile, mnaelewa, wanajazana wamama na watoto wajawazito, yani umeelewa, yani hivyo. Alafu pia kwa Ulaya ukiwa mjamzito lazima wakupea ni kiti cha kukaa. Uwe kwenye basi, uwe kwenye treni, lazima mtu akupishe kiti. Na pia kwenye usafiri wa daladala na matreni kuna viti maalum ambavyo wameviwekea kabisa kwamba hivi viti ni vya, umeelewa, wazee au watu wenye uhitaji kama wajawazito au watu wazee. Na kwenye mabasi kuko hivyo hivyo, kwenye matreni kuko hivyo hivyo. Lakini Dar es Salaam unaweza kukuta kwamba mtu mjamzito amesimama, tumbo liko kubwa ni kabisa, anatia huruma, lakini unakuta yule labda dada au kaka unajifanya unaangalia kwingine, ni hutaki hata kumwangalia yule, umeelewa, kumpa ule tu msaada, yani umeelewa, yani kwamba kimoyo kwamba yule mama ni kwamba amechoka, kuna joto, majasho, umeelewa, hujui ametoka wapi, hujui umeelewa. Yani tuwe na ile utu na huruma, sawa. Usipande kwenye basi ukamwona mama mjamzito na ukageukia upande wa pili, ukajifanya uko busy na gazeti unasoma, ni kwamba umeelewa, yani humuoni huyu mtu aliyesimama pembeni yako, yani ana hali gani. Pia hata watu ambao wamebeba watoto, tupishane viti. Kama unamkuta kwamba kuna mama amebeba mtoto, unakuta kuna mwingine mama ana mtoto mgongoni, ana mwingine amemshika mkono, lakini wewe dada huko umepiga zako nne, unajifanya kwamba nani uko busy na simu yako, yani unachati, kwamba yule mama pale pembeni humuoni jinsi anavyohangaika na wale watoto. Tafadhali tujifunze kuwa na mioyo ya huruma. Sawa, maisha ya Afrika hawezi kulingana na maisha ya Ulaya, lakini kuna vitu vingine hata sisi wenyewe tunaweza tukajibadilika, yani kama binadamu. Kitu kingine ambacho napenda kuongelea kwamba kuhusu kutoa rushwa. Rushwa jamani, Ulaya hakuna rushwa hata iweje. Yaani ukifanya kosa ukakamatwa, lazima lile kosa liende kisheria. Yaani kwa mfano kama umeendesha gari labda road tax imeisha, au unaendesha gari labda MOT imeisha. MOT ni gari lako kwa mwaka lazima ulifanyie service, na unapofanyiwa service gari kuna certificate ambayo lazima upewe kama gari liko salama kuwa barabarani, yani kuendesha, kwamba brake haziwezi kafeli, umeelewa? Yani chochote hakiwezi kwamba kikamzuru mtu mwingine barabarani au dereva mwingine au magari mengine. Kwa hiyo waga kila mwaka lazima uifanyie gari yako service na unapata certificate. Sasa ikitokea labda gari yako service imeisha, wewe mwenyewe labda umejisahau, umepita barabarani, polisi amekukamata. Sawa, maanake huku Ulaya sisi kukamatwa kwa polisi sio kama Tanzania, mtu anaona anasimamisha mpaka angalie kwenye kioo. Hapana, polisi wa huku wana vimashine vyao vya taa, akimulika tu namba za gari yako, details zako zote zinatokea. Yaani kuanzia siku ambayo umeanza kuimiliki ile gari, nyumba yako, yani address yako, unakaa wapi, service za ile gari kama imeisha zinajitokeza. Kwa hiyo pale ndio unakuta kwamba polisi anakusimamisha, anakuweka pembeni, gari yako imeisha, umeelewa, ime expire, labda service hujafanya, MOT imeisha. Kwa hiyo anapokukamata huna uwezo wa kusema kwamba polisi EF10, polisi EF20, umeelewa, akusamee. Hapana. Ukikamatwa lazima ulipe ile fine.
Yaani lazima kama ni koti utaenda, kama wakikwambia kituo cha polisi ulipe, yani kwa kipindi cha siku 7 lazima ulipe. Wakati Tanzania ukikamatwa, yani umenielewa, watu hata kesi unakuta kwamba ni maskini anaminywa zaidi kuliko mwenye pesa. Ukiwa na pesa unahonga vitu vinazimwa. Lakini kwa Ulaya hiyo kitu hakuna, yani sheria iko pale pale. Na saa nyingine naweza nikasema Yesu ubaguzi wa rangi upo sawa, lakini ikifika kwenye sheria wazungu, yani sheria hawaibagui kwamba umeelewa kuna sheria ya mweusi na kuna sheria ya mweupe. Hapana. Ikifika kwenye sheria watu wote wako sawa, yani anavyoadhibiwa mweupe na mweusi ataadhibiwa hivyo hivyo. Yani ukifanya kosa adhabu iko pale pale kutokana na sheria jinsi ilivyo. Kitu kingine nataka niongelee, hiki kitakuwa cha mwisho. Yani kuna vitu vingi vya kuongelea, lakini nitakiongelea tu hichi mara moja na haraka sana ili niweze kumaliza, kwa sababu naona nishatumia muda mwingi. Nitaongelea kuhusu hali ya hewa. Hali ya hewa ya Uingereza jamani ni baridi. Yaani kwa muda wa miezi 12 ambao ndo mwaka mzima, sisi tunaweza tukalipata jua labda miezi 3 au 4 au mitatu na nusu. Yaani saa nyingine Mungu akifurahi sana au akatupendelea sana labda miezi 5, lakini mara nyingi miezi 3, mitatu na nusu mpaka 4 ndio ile miezi ambayo tunapata. Yani unaamka asubuhi jua ni linawaka, yani kwamba umenielewa, unaweza hata ukavaa kanga ukakaa nje ya nyumba yako, unaweza umenielewa. Lakini muda wote yani tuko kwenye baridi. Yani nikisema baridi kwamba ni baridi, mvua zinanyesha kwamba ni baridi, barafu zinadondoka nje kwamba ni baridi. Na pia naweza nikasema kwamba maisha kidogo yanakuwa magumu kwa sababu kipindi cha baridi huwezi ukakaa ndani ya nyumba bila kuwasha heating. Yani huwezi ukadumu, yani huwezi, lazima yani huwezi hata kulala huwezi. Ukiwa na baridi hata kulala huwezi. Kwa hiyo lazima uwashe heating ndani ya nyumba, na heating nazo ni bei, umenielewa? Yani kama ni gesi, kama unatumia ni mafuta, umenielewa? Ili kufanya nyumba yako iwe na joto, yani unawasha heating. Kwa hiyo yani maisha yako juu kutokana na yani, umeelewa, hali ya hewa niseme nayo inachangia maisha ni kuwa kidogo ya ghali. Wakati Afrika jua ni kali, yani hali ya hewa ni nzuri. Hata kama mtu huwezi kuafford kuweka air condition, lakini unaweza ukaweka feni, unaweza ukafungua madirisha, yani umeelewa, hewa ikaingia. Unaweza hata ukatandika kimkeka kako ukakaa, ukalala nje kama nyumba yako iko na uzio na iko na usalama. Lakini kwa Ulaya huwezi kufanya hivyo, yani kama kipindi cha baridi huwezi kufanya hivyo. Saa nyingine unakuta hata madirisha unafungua yani kidogo kwa nusu saa, lisali moja unafunga, maana ile baridi inayoingia ni baridi kali. Kwa hiyo maisha kidogo yako tofauti. Na pia kwenye mavazi, umenielewa kwamba huku Uingereza tuna mavazi ya nyakati tofauti tofauti. Ikifika wakati wa baridi lazima ununue makoti, lazima ununue maviatu, mabuts, umenielewa. Kwa hiyo gharama ni maisha kidogo yako juu kutokana na kwamba umenielewa mavazi, huwezi kuvaa nguo za winter, yani nguo za baridi wakati siku ya jua linawaka, kwa sababu jua likiwaka hiyo miezi michache huwa linawaka kweli yani. Kwa hiyo lazima uwe na nguo zile nyepesi tu, vigauni vyepesi vyepesi, yani hivyo magauni marefu lakini yako labda kwa uwazi sana, umenielewa, vikaptula kaptula, vichupi, umenielewa. Kwa hiyo maisha ni magumu kwa sababu lazima ununue nguo za nyakati mbili tofauti. Hata kulala lazima uwe na maduvet yale, umenielewa, ya kufanya kwamba ukiingia kwenye kitanda unajisikia uko warm, yani iko hivyo. Wakati Tanzania hali ya hewa ni joto, yani hata kama kamvua kakinyesha kana ubaridi, sio ubaridi ule wa kukufanya kwamba umenielewa, yani unahitaji makoti, unahitaji mabuti, unahitaji nini, umenisikia? Kwa hiyo yani maisha ya Afrika kidogo naweza nikasema yako kidogo fair. Sawa, yako kidogo fair. Haya, nikirudi tena kuhusu kwenye haya yo mavazi, huku Ulaya mavazi tunajiachia. Yaani hata uvae nguo ya aina yoyote ile, hakuna mtu atakusimamisha barabarani akwambie mbona umevaa hichi. Labda wewe umeelewa, akili zako zinakutosha. Hata kama umevaa kachupi kako unatoka huko nje, hakuna atakaye kuuliza. Lakini Tanzania mavazi wako very strict, yani huwezi ukavaa tu kikaptula na t-shirt. Labda kama huko unaishi sehemu maeneo ya uzunguni, lakini ukija kwenye sehemu ambazo za uswahilini, sokoni, Kariakoo, wapi wapi, madukani, hata kwenye barabarani huko, umenielewa, hata kwenye vituo vya basi, huwezi ukavaa nguo, umenielewa, ambayo ni kigauni kifupi, yani huwezi, lazima watakuzomea, wanaweza hata wakakuchania, wanaweza, umeelewa, wanaweza kufanya kitu chochote kile. Kwa hiyo hiyo ndio tofauti yani ambayo iko katika maisha ya Uingereza na maisha ya Afrika. Labda naongelea kihususan Tanzania kwa sababu ndio ni nchi ambayo nimezaliwa na Uingereza ndio nchi ambayo kwa sasa hivi naishi. Basi kwenye hii mada, yani kuna vitu vingi ambavyo naweza nikaongelea, lakini naona nisiwachoshe, niishie hapa. Nawashukuruni sana kwa kuangalia, nawashukuruni sana kukaa na mimi. Tafadhali naomba support yenu ya kusubscribe kwenye channel yangu ya YouTube kwa sababu tuko na mambo mengi sana ya kujifunza. Please like, comment, na kama una maswali yoyote tafadhali unaweza ukanitumia email.
Unaweza ukanipata kwenye Facebook kwa jina hilo hilo la Rebeka Dorothy. Unaweza ukanipata kwenye Instagram kwa jina hilo la Rebeka.Dorothy na YouTube channel Rebeka Dorothy. Asanteni sana, tukutane tena kwenye next video. Kwaherini. Bye bye. Bye.